Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida. Freshi barida. Barida.
What's up, people? This is your boy Foreman, aka the Baba Yao, aka the Voice Killer, aka the And siku ya leo niko na bonge la artist, yani from Arizona. Call him a hip hopper, a rapper, and also a gengeton artist. Yes, introduce yourself and tell us who you are, bro.
Yo, my name is Jizzobadman, the beat killer, the beat machine.
Jizzobadman, the beat killer, the beat machine, the lady's choice. Oh my goodness. So what's up, Jizzobadman? What's up, Jizzobadman? Why did you call yourself Jizzobadman?
Okay, Jizzobadman, we came from it's kind of a mix of names. My mom, my dad, my brother. So it all comes together, and then I call myself Jizzobadman. You know?
And when did you start singing?
Okay, I've been in the game for like 6 years.
Yes.
So to sing, I've been in the game for 6 years, but making my first song, it's been like 3 years now.
All right. Now, Jizzobadman, being an artist in Arizona, are you also calling yourself a legend?
No, I'm not legend, man. You know, legend, they call you legend. Most of them, they're old. I'm too young for that, man. You know, I'm not that legend yet.
Among all the artists in Arizona, ni msanii mgani una feel?
Okay, wasanii wote,
Which artist do you think is the baddest?
You know, all the artists, they do their own work. They have their own part of being baddest. Juu kila mtu iko na style tofauti. Lakini to be honest, sijaona baddest kunishinda, so siwezi sema ko baddest kunishinda mie.
So you believe in Arizona there's no artist who can get to your point, like who is like you, better than you?
Okay, so if there is any, ajitokeze aje hapa tufanye kazi, basi watu waone, watasema huyu na huyu iko fresh.
So Jizzobadman is from where?
Okay, I'm from Rwanda. I was born in Rwanda, so my dad is Congolese, so I'm a mix. Unaweza sema niko metis, unajua.
So there's one song that I like from you. There's the last time there's a song ulikuwa unaimba and you say that hautaki kulinganishwa na vijana wadogo. Can you give us that line?
Mpaka unikumbushe.
Ile yenye ulikuwa unaimba na it's like hip hop and you mnajibishana na anaitwa Mr. Master J.
Mr. J. Oh, that's a very important song, man. You know.
Can you give us one verse?
Mr. J anaanza anasema unajiita bad man on the game. Na mimi sasa nakuja namjibia I'm the baddest in the game, you know.
Hauwezi linganishwa.
Siwezi linganisha na mtu yoyote, na kama iko basi ajitokeze aje tufanye kazi, waone nani Jizzobadman na nani huyo mtu the baddest wiko wanasema hapa.
Ni msanii mgani anakuudhi sana Arizona? Ama which artist do you think bores you? Yeah? Ukiweza mshika hivi unaweza eh?
Okay, Arizona, I can say we have a big artist better than me. You know, I believe in myself, so kama kuja mtu mwenye anasema I'm better than Jizzobadman, then hakuna mwenye anaweza sema iko juu yangu.
Juzi kuna vijana walisema hao ni wanoma kushinda msanii yoyote, na wewe pia unasema we ni mnoma. Do you think kuna msanii ambaye amekuudhi sana hapa Arizona mwenye huwezi taka hata kusimama naye kwa stage moja?
Okay, wasanii wote mi nakuwa friendly sana, niko friend na wasanii wote wa Arizona, kutoka kwa wakubwa na wadogo, you know, niko kuko ma legend wenye tumefika hapa tunaona wanafanya kazi kama akina Choose B. Choose B nilifika hapa naona anafanya kazi and he was doing good. Hata kama alienda sijui wapi, lakini He was doing good.
He's doing good. Any new project yenye unaleta? Any upcoming projects?
Niko na project za mingi sana. Niko na ma collabo. Niko na ma project kama ine, niko na wasanii kama ine hapa.
All right.
You know, niko na collabo mbili za wasanii wa Tanzania na moja wa Rwanda na wawili wa Uganda, so I'm coming back.
Jizzobadman is going international. Eh? So kwa sai, what would you like to tell musicians who are in Africa who would like to come to America? Is it very easy to do music in America?
Okay, to do music in America actually is not easy. Unapasha pata time ya kazi, unapata time ya kufanya mziki, unapata time ya kufanya ma videos. So kukamata hiyo time unatia together is very hard. Lakini at the end of the day, if you get time, you do it and you go further. So na unaweza ambia watu wakuwe tayari juu niko nakuja the next year. I'm coming.
Angalia kamera waambie kabisa.
The next year I'm coming ni boom.
Yeah?
Hit to hit. Ngoma zangu zikitoka tu kila mtu anakuwa anasema, unaona watu wananiuliza aje uyakuwa famous.
Hit to hit.
Naambia juu sijakuwa famous ni most of the people they don't support na sitie nguvu za mingi, lakini for the next year I'm coming from here to top top, then hapo ndo unaweza niita legend nikishamaliza.
Yes, niite msanii Foreman aka the Baba Yao aka the Voice Killer, and today I'm talking to one of the baddest. Yeah, mwite Jizo. Na leo tuko katika ukumbi mkubwa sana ambao kutakuwa na show bab kubwa. I know there's a big show coming here and you'll be performing tonight, right? So what should we expect from you tonight?
Yeah. Today I'm bringing the new style. Hakuna mtu mwenye ashasikia naimba mapiano.
New style.
Leo nataka niwaletee amapiano, kila mtu atasema who's that guy.
Mwite Jizo on Facebook unajitaje?
Mi naitwa Jizzobadman kwa kila social media yangu.
Every social media unakwenda kwa jina Jizzobadman.
Facebook, Instagram na TikTok pia.
Call me MC Foreman, your baddest MC, aka the Baba Yao, aka the Voice Killer. Na niko ndani ya Bonga na msanii Foreman, Arizona Swahili Radio, and this is how we do it. Peace out.
Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida.